Tuliongea kuhusu spiritual hedge, spiritual hedge, na tukasafiri mpaka on last Tuesday tulikuwa tunaongea kuhusu signs of a broken hedge, ishara za kuonyesha ya kwamba kuta zako za kiroho ama kuta za kiroho katika mji, katika familia, katika jamii, kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa biashara zimebomoka. Kwa sababu tuliona ya kwamba kuta za kiroho zina umuhimu kwa maisha ya mtu. Tukaona ya kwamba si kuta zinazoonekana kwa macho wala kushikika kwa mikono, but zinafanya kazi kubwa ambayo zaidi ya kuta za kuonekana zinazofanya. Na tulisema kuta hizi Mungu ameziweka kwa sababu kuna vitu vya uthamana ambavyo amevipanda ndani ya maisha ya mwanadamu. Amepanda treasures ambazo anazithamini kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uzao unaokuja na uliopo. Ameuthamini kwa sababu ya kingdom ya Mungu, na ndiyo maana akatujengea kuta za ulinzi. Tukamwona ya Ayubu aliyejengewa kuta za ulinzi, hata kiwango kile shetani alijaribu kumfuata ili aweze kuleta distractions kwa maisha ya Ayubu, lakini Biblia inasema kwamba alipoulizwa na Mungu, umenionea mtumishi wangu Ayubu, shetani mwenyewe akaconfess akasema kwamba ni kwa sababu umemzingira na ukingo. Kumaanisha alijaribu maisha ya Ayubu akashindwa, na akasema kwa sababu tena umezingira mikono nini, baraka zake, umezingira jamii yake na umekuza kazi ya mikono yake hata imeweza kubarikiwa. Hiyo inatupatia uthabiti ya kwamba kuta za kiroho zikiwepo kwetu, hata shetani hawezi kuingilia kati, hawezi kuzibomoa wala hawezi kuleta distraction katika maisha yetu. Lakini tukaona wakati kuta zile zimebomoka, kuna ishara zinaambatana na sisi. Kuna mambo yanaanza kuonekana kwako, kuna vitu vinaonekana kwa jamii, kuna vitu vinaonekana hata kwa taifa, hata kwa mji. Na jambo la kwanza tulisitaongea kwa undani, nitakugusia tu ndio tuende mahali ambapo Mungu amekusudia. Lakini ni vizuri kuweza kuelewa, maana hata kama nitaongea kuhusu how the spiritual hedge are being destroyed, kama hautaelewa ishara, hautajua ni nini, ni sababu gani ziliingia, ni nini kilisababisha, ama ni ishara gani. Maana kuna mambo yanaweza yakatendeka ukaona ni ya kawaida, lakini si kawaida, ni ishara ya kwamba kuta zimebomoka. Na ndio maana nikasema jambo la kwanza ni idol worshiping na lack of teachings, yani kukosa elimu ya sawa na kwenda kwa kuabudu miungu. Wakati unakuta katika maisha ya wanadamu tumepokea the wrong teachings na tumeanza kuabudu vinyago. Maana most of the believers unakuta wametoka kwa Mungu wa kweli wakaamua kwenda kwa miungu ya kigeni, wakaamua kutumikia miungu mingine. Ni nini kinasababisha tutumikie miungu mingine? Kwa sababu kuta za kiroho kwa maisha yetu zimebomoka. Kwa sababu gani familia zinaondoka zinaanza kuabudu miungu mingine? Kwa sababu kuta za kiroho zimebomoka. Kuta za kiroho zikibomoka, watu wanageukia miungu mingine. Wakati Ahab alipokuwa amemwoa Jezebel, Jezebel alipoingia Samaria aliinua madhabahu mapya, akainua madhabahu ya Baali na madhabahu ya Ashera. Maandiko yanasema Samaria wote wakageukia na miungu ya Ashera na miungu ya Baali. So wakaanza kufanya tabia za miungu ya Baali, tabia za miungu ya Ashera. Ni nini kilisababisha? Ni kwa sababu kuta zilipobomoka, shetani akaingiza idol worshiping. So miji ikijaa na vibao vya waganga, unakuta kuna mganga wa kienyeji mahali, sijui kuna false teaching prophets mahali, kuna sijui nani mahali ambao wanaleta miungu mingine. That means ya kwamba ishara ya kuonyesha kwamba katika ule mji kuta zimebomoka. Na may God raise another spiritual hedge in our towns. I declare Mungu ajenge kuta mpya.
Kwa maisha yetu kuta mpya, kwa familia zetu kuta mpya. Tukaona ishara nyingine ya kwamba kunakosekana amani, lack of peace. Amani inakosekana kwa jamii, amani inakosekana kwa mji, watu hawana amani, watu wanaishi na uoga. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinatendeka ambavyo havina utukufu, either attacks zinakuwepo, hata kutembea mahali hauwezi kutembea na amani, kwa sababu haujui ni nini kitakutendekea. Tukaona ya kwamba ishara nyingine kunatokea maajali. Ajali si ajali tu za barabarani, bali kunakuwa na mikosi ya vitu kufanyika katika jamii, vitu ambavyo haukuvitarajia, mambo ambayo ya kushangaza, ajali, nyumba kuporomoka na kuangukia watu, unapata flood zinajaa, watu wanamezwa, wanabebwa na maji, wengine wanakuta maji, yaani vitu vya vituko vituko tu vinakuwa katika jamii, vinakuwa katika mji, watu kujiua pasipo sababu. Hizo ni ishara ya kwamba kuta zimebomoka. Na tukaona ya kwamba kuta zikibomoka pia kunakuwa na spirit ya corruption. Corruption inajaa kwa maofisi. Ili upate kazi lazima uongane, ili uweze kupandishwa cheo lazima uhongane, ama ufanye dhambi, ulale na mtu ndipo uandikwe kazi. Kwa sababu gani? Corruption imeingia. Na nikasema corruption haimaanishi ni kupata bribe tu. Corruption pia wakati unafanya kazi alafu unaiba masaa ya kazi, unaiba masaa ya tajiri wako, na ukienda overtime unadai huo mshahara, na ukikosa kufanya kazi hauwezi kwenda kwa tajiri umwambie nipunguzie masaa mshahara wangu, maana niliiba masaa yako. Hiyo ni corruption. Na tukaona wengi tulishikwa hapo, maana tuliibia masaa ya bosi zetu. Semeni amina kwa hiyo. Haleluya. Hiyo ni corruption. Masaa ya kazi, wewe uko katika shughuli zako, unaenda unasaini mahali, alafu unaweka kokoti kwa kiti. Tajiri akija anaona bado uko around, lakini hauko around, ulienda na shughuli zako. Ni corruption. Haleluya. Kazini unastahili kuingia saa 2, unaingia saa 3:30. Alafu unasaini uongo, ni corruption. Jioni unastahili kutoka kazini saa ngapi? Unastahili kutoka kazini saa 10, wewe unatoka saa 9:30. Hiyo ni corruption. Sasa kuta zimebomoka kwako, ndio maana huwezi kuwa na hofu na mambo hayo. Kuta zikibomoka unakuwa corrupted kila maeneo. Tunaona ya kwamba kunakuwa na timely death, vifo vya mapema, watu kujinyonga, watu kujitupa baharini, watu kuuana. Unakuta mtu tu anajiua mwenyewe, ama mtu anaenda anajitupa, ama mtu anashambuliwa anauliwa, na bado miaka yake ya kuishi. Tukaona kutakuwa na crucial actions in our society. Katika miji yetu kunakuwa na vitu vya maajabu. Unakuta mzee tu anaamka anaua familia yake, mama anaamka anaua watoto wake. Unakuta watu wanavamia nyumba fulani, wanahakikisha ile jamii wameikatakata na mapanga. Vitu kama hivyo inaonyesha kwamba there is some spiritual hedge zimebomoka katika hiyo society ama katika hiyo familia ama katika hiyo taifa. Kunakuwa na maandamano ya uharibifu badala ya maandamano ya amani, watu wanaibiwa vitu. Ni kwa sababu gani? Kuta zimebomoka. Tunaona ya kwamba kuna ishara nyingine, kunakuwa na same sex marriage ama marriage with an animal. Kuna watu wameoana na wanyama ama wanafanya mapenzi na wanyama. Those are the signs of broken spiritual hedge in our towns ama in our family. So what destroys the spiritual hedge in our life, even in our nation, even in our society? Ni nini kinasababisha kuta za kiroho ziweze kubomoka? Haleluya! Kwa sababu tuliona ya kwamba the spiritual hedge haziwezi kubomolewa na shetani. Mtu anaweza akahusika kubomoa kuta za kiroho ni either Mungu ama wewe binafsi. So sisi wanadamu tunaweza kuhusika kubomoa kuta. Mungu pia anaweza kuamua kubomoa kuta, kama vile tulimuona alibomoa kuta kwa nani? Kwa mtu anaitwa Ayubu. Akamwambia shetani, mali yote iliyo kwa mikono ya Ayubu nimeiachilia kwa mikono yako. Hapo ndipo shetani akapata access ya kuanza kuharibu mali ya Ayubu. Lakini kabla haijaondolewa kuta ilikuwa na ulinzi. So kuta zinaweza kubomoka kwa sababu ya sisi wenyewe, vile tutaamua kuishi na vile tutaamua kukaa na vile tutaamua kubehave. Ama Mungu anaweza akaamua kuta zibomoke. Na jambo la kwanza linaweza kusababisha kuta zibomoke ni roho inaitwa spiritual slumber, yaani usingizi wa rohoni. Kuna watu hawalali mchana, lakini mchana wamelala katika roho.
Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kuna watu pia wamelala usiku, lakini pia katika roho wamelala. Unaweza kufunga macho umelala, lakini rohoni haujalala. Sema amina. Unaweza kwenda kitandani ukajifunika na usingizi ukakuja, lakini haujalala. Na unaweza kuwa umejifunika usingizi umekuja, na pia rohoni umelala. Praise be to the Lord. Na pia unaweza kutembea saitu kwa hakuna mtu amelala, lakini kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wako usingizini. Hiyo ni ishara ya kwanza ya kubomoa kuta za kiroho. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia kwamba sisi we are watchmen. Sisi ni walinzi. Ukisoma Ezekiel mlango wa 3 mstari wa 17. Ezekiel mlango wa 3 mstari wa 17. Biblia inasema sisi ni walinzi, we are watchmen. Inamaanisha watchmen they don't sleep. Mwanadamu, nimekuweka nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Sema amina. Maandiko yanasema mwanadamu amewekwa kuwa mlinzi. We are watchmen kwa nyumba ya Israeli. Sisi ni walinzi kwa maisha yetu. Tunastahili kuwa ma-watchmen kwa maisha yetu tulionayo. Sasa Mungu ametuweka sisi walinzi. Kuna vitu ambavyo tunastahili kuvilinda. So wakati tumeingiwa na usingizi, shetani anapata mwanya. According to Psalms verse 1 number 130, Psalms 130, Daudi anaendelea kusema kuhusu ya ulinzi alivyokuwa nao. 130 number 6. Hallelujah. Psalms 130 number 6. Anasema nafsi yangu inamngojea Bwana kuliko walinzi waingojeao asubuhi, naam walinzi waingojeao asubuhi. Daudi anasema nafsi yake inamngojea Bwana, kumaanisha ni kweli anaweza kuwa yuko katika usingizi wa mwilini, lakini wa rohoni bado anamngojea Mungu. Still alert. Kutolala kiroho inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho wewe umeamka, uko very alert. Lakini kulala kiroho inamaanisha kwamba ulimwengu wa kiroho uko na usingizi. Ni sawa na askari aliye katika mlango alafu alale. Kweli yuko pale analinda, lakini yuko usingizini. Hawezi kumzuia adui kutopita. Adui lazima atapita. Sasa Daudi anasema nafsi yake inamngojea Mungu, ako very alert. Kama vile walinzi wanapongojea asubuhi kukuche ili aondoke aende kupumzika, hivyo ndivyo nafsi ya Daudi iko macho, haisinzii, inamngojea Bwana, haisinzii, bado inamngojea Mungu. Sasa ukisoma Isaia mlango wa 56 mstari wa 10 ndio uelewe kwa nini roho ya usingizi wa kiroho inasababisha kuta ziweze kubomoka. Maandiko yanasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. 11. Naam, mbwa hawa wana uchu, wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hawa ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Akisema wachungaji haimaanishi ni pastors. Wewe pia ni mchungaji wa maisha yako. Sema amina. Praise be to the Lord. Wamefanya nini? Kurudi mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu, hawana macho, ni vipofu wa kiroho, hawaoni, hawajui seasons. They cannot understand seasons. Wako blind in the spirit. Wote hawana maarifa, hawana maarifa. They don't have the word of God. Maana hizo ndio signs za wewe kuwa spiritual slumber.
Wakati una usingizi wa kiroho? Kitu cha kwanza, hautakuwa hauna ile sensa ya kiroho. Hauna discerning spirit ya kutambua ni majira gani uliopo. Hauna ufahamu wa kuelewa ni nini unastahili kufanya. Wote ni mbwa walio bubu. That means ya kwamba kuwa bubu inamaanisha hauna nguvu ya maombi. Praise be to the Lord. Nitakutafutia scripture ambayo inafafanua. I think sijaipata hapa, nilikuwa naitafuta lakini nilisoma kitabu kuhusu ububu katika ulimwengu wa kiroho. Spiritual dumb. Hawawezi kulia, hutoa ndoto, hula, hupenda usingizi. Haleluya. Spiritual slumber. Ni vipofu. Sasa shetani anaweza akatumia hiyo ishara. The moment anakuta wewe umelala katika ulimwengu wa kiroho, anaingia kwa maisha yako. Na ndio maana tunapata mfano wa kitabu cha Matthew chapter number 13 verse number 25. Ndio tuingie hapo sasa tuongee vizuri. Maana kwa nini ataingia apande mbegu mbaya? Anasema hivi, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Bado sijamaliza. Katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Tuendelee. Baadaye majani, watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Limepatikana wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Sasa nitakuja kufundisha hapa hatari ya wewe kuwa katika usingizi wa kiroho. Kuna vitu vikipandwa katika maisha yako na shetani kuving'oa ni hatari, itabidi ukae navyo milele. Maana ukijaribu kuving'oa hata vile vizuri vitang'oka. Na ndio maana ni vizuri sana kutosinzia katika mambo ya roho. Yesu mwenyewe akawaambia, msiende kung'oa hayo magugu, kwa sababu mking'oa mtaweza kung'oa hata na ngano. Wacheni yakae hivyo hivyo mpaka siku atakaporudi, ndipo yeye mwenyewe atakuja kuyatenganisha. Na ndio maana kuna maisha ukiishi naye shetani apate mlango kupanda vitu vingine kwa maisha, hawezi ukaving'oa. Sasa Biblia inasema adui akaingia wakati askari amelala. Na adui alipoingia, aliingia vipi? Alipata nafasi kwa sababu aliyekuwa analinda alilala. That means ya kwamba usingizi wa kiroho unaweza kusababisha kuta za kiroho zikapata nafasi ili shetani aingie. Wakati tumelala katika roho, shetani anapata nafasi ya kuingia. Lakini wakati tumeamka, tunakuwa watchman, tunalinda maisha yetu, tunalinda jamii zetu, tunalinda watoto wetu, tunalinda hata kazi, tunalinda hata taifa letu, tunalinda hata society yetu. Kwa sababu gani? Hatujalala katika ulimwengu wa kiroho, tuko macho. Lakini tulipolala, adui akaingia, akaenda akapanda nini? Magugu, mahali kulipandwa ngano. That's why nikakwambia kwa nini aliwekwa mlinzi katika malango ya lile shamba? Kwa sababu ndani ya shamba palipandwa ngano. Kwa nini Mungu alitujengea kuta za maisha ya kiroho? Kwa sababu ndani yetu amepanda vitu vya thamani. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4:27, tusimpatie shetani nafasi. That means ya kwamba anasema wala msimpe ibilisi nafasi, kumaanisha shetani hana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini anangojea kutengenezewa nafasi. Haleluya! Na kama atapata nafasi ataingia apande kile anataka kupanda. Na ndio maana alipata nafasi wakati mlinzi alipolala. Atapata nafasi katika kuta za kiroho wakati tutalala kiroho.
Tukishalala kiroho, anakuja anapanda vitu. Na sababu ya wewe kulala kiroho, kitu ambacho kinampatia nafasi aweze kuingia, maana ulilala kiroho. Number one, causes ya watu kulala kiroho, they don't pray and they don't fast. That is the first cause. Believers, if you don't pray and you don't fast, wewe hauombagi, wewe haufungagi, uko katika usingizi. Kwa sababu hayo ndio maisha Yesu alituambia, kesheni mkiomba bila kukoma, ombeni msiingie majaribuni. Sasa wewe wakati wewe umelala, hautaki kuomba, hautaki kufunga, ni kuusingizi huko. Na ndio maana nakwambia unaweza ukalala na pia katika ulimwengu wa kiroho ukawa umelala. Lakini unaweza ukalala lakini katika ulimwengu wa kiroho umeamka, kwa sababu you pray and you fast. Na hakuna mahali Biblia imesema kwamba maombi ya kufunga na kuomba ni kwa waombezi. Kila mtu anastahili kuwa mwombezi kanisani. Every believer must be a prayer warrior. Hallelujah. Praise the Lord. Sababu ya pili uweze kuwa na usingizi wa kiroho, lack of studying the word of God. Wakristo wengi they don't study the word of God. Hawapendi kusoma Biblia, lakini wanapenda kusoma magazeti. Hata nikiuliza watu hapa, ni saa ngapi ulisoma Biblia? Atakwambia sijui, ni pastor alihubiri Jumapili. Unastahili kuwa na Biblia usome, kwa sababu Biblia ni chakula cha roho, kinasababisha uamke kiroho. Na Mkristo ambaye anastahili kuwa ana ufahamu wa Mungu ni Mkristo ambaye amejicommit katika kusikiza na kusoma Biblia, kwa sababu utamjuaje Mungu kama humsomi? Mungu amejielekeza na amejitambulisha kupitia neno lake. Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwepo neno, nalo neno lilitoka kwa Mungu, nalo ndilo Mungu mwenyewe. John chapter 1 verse number 1. Ndilo Mungu mwenyewe. That means kwamba wakati nasoma Biblia, namsoma Mungu, namuelewa Mungu vile alivyo na vile anataka na vile anastahili kuwa na kile anastahili nifanye kwake na kile anastahili kufanya kwangu. So wakati unasoma Biblia utaelewa rights zako katika Biblia. Lakini kama usome Biblia uko usingizini, tayari unampatia nafasi shetani. Unaweza kukosa haki yako kwa maisha yako kwa sababu haujajua ni nini cha kufanya. Number 2, laziness in serving God, udhaifu ama uvivu wa kumtumikia Bwana. Huo ni usingizi wa kiroho. Kuna watu wengi tuko na uvivu wa kutumikia Mungu, hata uvivu wa kuja kanisani. Unaendaga kanisani siku ile umejisikiaga, leo najisikia nitaenda, na sio umejisikia kwa sababu uko na mahitaji. Ni vizuri sana kuwa na ushirika, maana hiyo ni aina moja ya kumfungulia shetani mlango. Kama hakuna ushirika, kama hauna madhabahu ya Mungu, kama hauna nafasi ya Mungu, unaweza kwenda kufanya ibada. Haleluya! Na ndio maana ni vizuri kutumikia Mungu, kwa sababu kanuni ya Biblia, Mungu alitumba na mambo mawili. Ametumba tumwabudu na tumtumikie. So tunapokuwa laziness katika kumtumikia Mungu, tunapokuwa wadhaifu, wavivu wa kumtumikia Mungu, inamaanisha tumelala usingizi. Kitu kinaweza kuleta usingizi wa kiroho tena is about evil company, kusanyiko la watu wabaya. Marafiki zako ni kina nani? Who are your friends? Kuna mtu alisema, show me your friend and I will tell you who you are. Si huyu mtu alikuwa anaishi wapi? Nilikuwa nataka niende nikamsalimie. Tell me your friend. Show me your friend and I tell you who you are. Yaani muonyeshe marafiki zako alafu atakwambia wewe ni nani. Hallelujah. That means ya kwamba bad company inaletaga usingizi wa kiroho, kwa sababu watu wabaya watacorrupt the good moral, tabia njema iliyo ndani yako. Na wakati umeanza kuwa corrupted katika ulimwengu wako wa kiroho, unaanza kuacha vile vitu ambavyo vingelikupatia nguvu ya kusimamia haki katika malango yako ya kiroho. Haleluya. Wakati unaona kwamba unakuwa hauna desire ya vitu vya Mungu, Hiyo ni roho ya usingizi imeanza kuja kwako. Hauna desire, hauna kiu na mambo ya Mungu. Yaani umekaa tu, you don't desire the things of God. Hiyo ni usingizi umeanza kukuvamia, ama ni usingizi upo. Ndio maana huwezi ukakumbuka, hauna tamanio na mambo ya Mungu, lakini uko na tamanio na vitu vyako. Do you know that there are people wako na desire ya kuwekelewa mikono kuliko desire ya kuomba? That's why tangaza maombi ya kufunga uone kama utapata watu. Tangaza anointing oil uone vile watu watajitokeza, kwa sababu hatuna desire ya Mungu, tuko na desire ya vitu vyetu. Hiyo ni spiritual slumber, ni usingizi wa roho. Na hilo ndo kanisa la leo limejaa vitu vya kuonekana. May God have mercy on us. Sema may God have mercy on us. Number 2, kitu ambacho kinaweza kuharibu kuta za kiroho kwa maisha yako, lack of God expectations. Kukosa kumeet matarajio ya Mungu, kukosa kufikia matarajio ya Mungu. Yaani maisha yetu Mungu kuna vile anatarajia. Na ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 16, sikia Biblia vile inasema. John chapter number 15 verse number 16. Inasema, si nyinyi mlionichagua ni mimi, bali mimi niliwachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwangu kwa jina langu awapeni. So Mungu alituchagua akiwa na some expectation ya sisi tumzalie matunda. So wakati tumelack kumzalia matunda, tunafungua malango ya kiroho kuweza kufunguka, shetani atupige. Haleluya. Unastahili kuishi kujua ni nini Mungu anatarajia kutoka kwako. Before uanze kuita vitu vya Mungu, ni nini maana ametupatia condition tu. Amesemaje? Anatarajia kuona matunda na matunda yapate kuzaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu atawapeni. So kuna vitu tunaweza tukapewa wakati tumemeet expectations za Mungu, na kuna vitu tutakosa wakati tumekosa expectations za Mungu. Haijalishi nimeomba muda mrefu, lakini kama sikufikisha matarajio yake, kile alikuwa anatarajia kwako ni tofauti na kile anatarajia kwako. Maana maandiko yanasema wale waliopewa vingi watatazamiwa kuwa na vingi, na waliopewa vichache watatazamiwa kuwa na vichache. So kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako ni gani? Je, umeweza kumeet the expectation? Maana kama haukumeet the expectation, basi kuta za kiroho zitabomolewa, kuta za kiroho zitaondolewa. Na ndio maana tukisoma Isaia mlango wa 5 mstari wa kwanza, angalia Biblia vile inasema. Isaia mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 6. Biblia inatuambia vizuri kuhusu kuta. Isaia, sio Yeremia. Haleluya. Isaia 5 mstari wa 6, wa kwanza mpaka wa 6. Nasema, nami nawaambieni mpanzi wangu, wimbo wa mpenzi wangu kuhusu shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu ilikuwa ni shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akachimba handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Akatumaini utazaa, he expected ya kwamba utazaa zabibu nzuri, lakini ukazaa zabibu mwitu. Sasa maandiko yanasema, na sasa enyi mwenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii hata katika ya shamba langu na mizabibu, la mzabibu. Je, ni kazi gani iliyohitajika kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini kuwa litazaa zabibu, mbona lizae zabibu mwitu?
Ni swali anauliza. Haya basi, sasa nitawaambieni nitakayeyatenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa ua wake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Tukomee hapo kwanza. Haleluya. Kwa sababu halikumeet expectation, matarajio yale yaliyotarajiwa, akasema ataondoa ile fence alikuwa ameiweka, kwa sababu hili shamba lilifanyiwa mambo mingi, likazingirwa na ukuta na likapandwa zabibu, na hiyo ndiyo maisha yetu yamefanyiwa mambo mingi. Kuna mambo mingi Mungu ametuondolea. Kuna wengine tuliponywa, kuna wengine tulifunguliwa, kuna wengine tuliondolewa katika mikosi. Kuna mambo mingi yalifanywa kwa maisha yetu, na yalipofanywa vikapandwa vitu vipya, Mungu akarejesha uhai, akarejesha uponyaji, akarejesha kazi, akarejesha biashara, akaachilia promotion na akaachilia kuta za kiroho kulinda kile amepanda kwako, akitarajia uponyaji ule utamzalia matunda, akitarajia promotion ile itajenga utukufu wake, akitarajia mambo yote mazuri aliyotufanyia yaweze kuzaa matunda yaliyo mema. Lakini alipotazama akakuta expectation hazipo, zinazaa zabibu mwitu. Akasema nitaondoa ua na nitabomoa ukuta niliojenga. Kwa sababu gani? Kile ambacho walitarajia sicho. So when we lack God expectation, Mungu anasababisha kuta zibomoke. Ni nini Mungu ametarajia kutoka kwako baada ya kukuponya? Maandiko yanasema Mariamu Magdalena na Elizabeth walipotolewa mapepo walimfuata Kristo wakaanza kumtumikia na mali zao. Walipoponywa, inamaanisha waliponywa ili waweze kumtumikia, na ndio maana wakameet the expectation of God kwa maisha yao. Kile Mungu alitenda kwa maisha yako. Je, do you meet the expectations of God? Maana kama you don't meet, don't expect protection in your life. Tarajia kuharibikiwa, tarajia kuta kubomoka. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kuwa sensitive na mambo mengine. Mungu hatendi vitu kwa bahati mbaya, haponyi watu kwa bahati mbaya, hainui watu kwa bahati mbaya, anainua watu with reasons. Na ndio maana anasema si mimi niliyowachagua, si mimi nyinyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua. So si wewe uliyejitendea, ni yeye amekutendea, na amekutendea kwa sababu anataka ukamzalie matunda. There are things God is expecting from us as believers, as a church. When we meet the expectations za Mungu, Mungu anazidi kuachilia protection. When we lack the expectations za Mungu, kuta zinabomolewa, fence inaondolewa, ukuta wake nalo litakanyagwa. Nani atakayelikanyaga? Adui atapata nafasi kuingia kwa familia. Society kuna vitu Mungu anatarajia katika mji huu, kaunti ya Kilifi. Maana kila miji iliumbwa with a reason. Mungu hakuumba taifa without a reason. Kuna purpose ya taifa. Na ndio maana tukisoma Biblia tunaambiwa kwamba nchi iliyo chini ya Kushi ni nchi ambayo itaweza kuleta revival. Yaani Kenya, Mungu ana expect kuleta revival. Na kama ana expect kuleta revival, kumaanisha kuna vitu Mungu anatarajia kwa Wakenya. Haleluya. Mungu anatutarajia kuleta mabadiliko. Kuna vitu Mungu anatarajia kutoka kwetu. Na ndio maana akatuokoa. Ametuweka kwa kipindi hichi the reason so that we can serve him and meet the expectations of God. That's why David akasema nilikamtumikia Bwana kwa majira yangu, kwa kizazi changu, alafu nikalala kati ya Bwana, nikauona uharibifu na nikalala na baba zangu. Akatumikia Mungu kwa wakati wake. So God is expecting us to serve him in this generation. Tukimiss expectations zake, Mungu akitazama asione kile anatarajia, kuta huo zinaondolewa. Na ndio maana utapata mikosi kwa maisha yako. Kuta zinaondolewa kwa ile familia, kwa sababu familia kuna vile Mungu anatarajia. Kila familia kuna mambo Mungu anatarajia. Anatarajia kutoka kwa mzee, mama, kijana na watoto. Yakikosekana kutoka kwa Mungu, anaondoa kuta. Shetani anashambulia.
Hata kwa serikali kuna mambo Mungu anatarajia, kwa sababu Mungu ndio huweka uongozi. Akikosa, kuta zinaondolewa. Kuta zikiondolewa, mikosi inaanza kufanyika, migawanyiko inaanza kuonekana. Na ndio maana Mungu alituambia tusimpatie nafasi. Hakikisha unapigania matarajio ya Mungu kwa maisha yako. May God have mercy on us. Hallelujah. Number 3, nini kinaweza kubomoa kuta? Rejecting the truth of God. Kukataana na ukweli wa Mungu kwa maisha yako. Familia kukataana na ukweli wa Mungu, taifa ama miji kukataa ukweli wa Mungu, inaleta ubomozi wa kuta za kiroho. Na ndio maana tulisoma 1 Timothy chapter number 4 verse number 1. 1 Timothy chapter number 4 verse number 1. Maandiko inasemaje? Inasema basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi wataikana imani, wakaisikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. 2, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Haleluya. Basi Roho anena waziwazi, nyakati za mwisho watu wataikana imani, wataikataa imani, watakataana na fundisho la ukweli, kusudi la Mungu, kupinga, to reject the truth, kinasababisha kuta zibomoke. Ni nini Mungu anaongeanga kwako? Kuna kitu Mungu anaweza akakupatia ufanye. Nilifundisha watu jana Mombasa. Kuna mtu mmoja nilisoma t-shirt yake akitembea, imeandikwa kwa mgongo, I left church but I didn't left God. I didn't see left God. See alisema left God, hata nimesahau. Alisema niliacha kanisa lakini sijamwacha Mungu. Hiyo ni ukweli. Maana kanisa lenyewe ni la Mungu. Sasa ukiacha vitu vya Mungu, si umeacha Mungu? Mungu mwenyewe anasema I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Sasa ukisema niliacha kanisa lakini sijaacha Mungu, si unaona wewe ni muongo, ni fundisho la uongo. False doctrines. Maana hiyo kanisa ni Mungu anajenga. Na kama kuna makosa katika hiyo kanisa, Mungu amekuonyesha hayo makosa ili uyarekebishe, uyaombee yabadilike. Hallelujah. Praise be to the Lord. Ni kwa sababu nyakati za mwisho roho zidanganyazo, watu wataikataa imani. They reject the truth, alafu watafuata. That's why Hosea 4:6 inasemaje? Wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wameyakataa maarifa, nami Mungu nimewakataa wasio makuhani kwangu. Kukataliwa na Mungu inamaanisha kwamba ni kuondolewa ulinzi wa Mungu, na pia uzao wako nitausahau, watoto wake atasahauliwa. Kwa sababu gani? Wamekataa. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wameyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeyasahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa when you reject the truth, Mungu anaondoka kwa maisha yako, na Mungu akiondoka ni ulinzi wake umeondoka. Ulinzi wa Mungu ukiondoka kwako, shetani anapata mlango, anafanya kile anachotaka. Tunaposoma Romans 1:18, Romans 1:18, rejecting the truth, kukataa ukweli, kile Mungu anasema. Mungu anaweza akwambia fanya kitu, alafu ukatae kufanya, uanze kusema siamini kama ni Mungu. Mungu mwenyewe anajua nina matatizo. Mungu akikwambia fanya kitu ama fanyaga kitu, hiyo ndiyo njia yako anataka upitie ili ufanikiwe. Ukiacha kufanya kile kitu, umekataana na elimu ya Mungu. So Mungu anakuacha, anaondoka, ana withdraw ulinzi wake kwa maisha yako. Na si lazima Mungu atoke mbinguni akuambie, anatumiaga hata manabii wake, anatumiaga watumishi wake. So wakati tunapotangaziwa maombi, si pasa ametangaza, ni Roho wa Mungu ndani ya pasa ametupatia mwelekeo. Lakini kwa sababu tuna reject the truth, tunakataa, tunasema mimi siombi, nitakula. Ni sawa utakula, chakula kitaenda kwa tumbo yako, Lakini elewa, ulinzi wa Mungu unakuwa withdrawn kwa maisha yako. Mungu anaondoa that protection. Kwa sababu anasema, kwa sababu umekataa maarifa, nami nimekukataa. Kwa sababu maarifa ya wewe kufanikiwa ni njia ya kukaa kwa Mungu. So kile unaambiwa ufanye kwa ajili ya Mungu, alafu ukatae, naye Mungu pia atakukataa. Sasa Biblia inasemaje? First Romans 18 mpaka 20 ngapi? Mpaka 25. Inasema hivi, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu, wanao reject the truth through evils. Hallelujah. Ghadhabu ya Mungu inaachiliwa. Alafu tuendelee. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Endelee tu. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Praise the Lord. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu. They rejected the truth. Hallelujah. They rejected the truth. So wakati umepata privilege ya kumjua Mungu, tukuze kama Mungu. Usikatae ukweli wake. Mungu amekupatia grace ya kuokoka. Just glorify God. Don't reject the truth. Inakubomolea kuta katika maisha yako. Praise be to the Lord. Hallelujah. Kwa sababu ya wakati, wacha niingie ya mwisho alafu tutaendelea zingine. Lack of spiritual discipline. Kuta za kiroho zinabomokaga wakati umekosa tabia za kiroho. Spiritual discipline. Which are the spiritual discipline? Kuna tabia za kiroho Mungu ameziweka ili tuweze kuhifadhi zile kuta, na nilizitaja hapo mwanzoni. Studying the word of God, hiyo ni tabia ya Mkristo. Ukisoma Joshua chapter number 1 verse number 9 kuanzia 8, anasemaje Joshua? Joshua chapter 1 verse number 8 inasema hivi: kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anapewa spiritual discipline. Lazima kitabu kisiondoke katika kinywa chake, awe msomi wa Biblia na mtafakari wa neno. When you lack spiritual discipline, kuta zinabomoka, hawezi kufanikiwa, hawezi kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, lazima kuwepo na roho ya maombi na kufunga. You cannot survive without prayer and also without fasting, because there are blessings zinazokuja kupitia fasting na kuna blessings zinakuja kupitia maombi. Just prayer ya kawaida, na kuna prayer ya fasting, kujinyima. Unaacha chakula. Unaweza kufast hata usiku. Kufast usiku ni vipi? Kutoka kwa kitanda na uokeshe ukiomba. That's a kind of a fasting. Na ndio maana asubuhi inaitwaga breakfast, kwa sababu you have break the fast. Hallelujah. Usiku unaweza kufunga only a night, kila usiku amua kukeshaga kila siku. That's a fasting. Kwa sababu fasting ni omitting yourself from things of this world, things of the world or of the flesh, vitu vinavyopatiana mwili raha, unajitenga navyo, chakula, usingizi. Sasa unaamua kukesha kwa sababu ya kuomba. That's a kind of a fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima believers tujifundishe hiyo tabia, maana those are spiritual discipline.
Discipline nyingine ya tatu ambayo itakusaidia kuta zisibomoke ama kuta ziweze kubomoka ukikosa commitment to your divine position. Commitment. Ukilack commitment to your divine position, yani unakosa kuwajibika katika nafasi yako ya kiroho, kuta zitabomoka. Kuna watu they are not committed. Mungu aliwaita katika nafasi yake, lakini you are not committed. Na hiyo ndio nafasi nyingine ya shetani kupata mlango kuweza kuleta distraction katika maisha. Nyingine, it's about the lack of fellowship with other brethren. Hauna ushirika, hautaki ushirika. Ndio nikasema yule mtu aliandika t-shirt yake, niliacha kanisa lakini sijaacha Mungu. Ni uongo, acha kutudanganya, kwa sababu umelack fellowship, na Mungu ndio mwanzilishi wa fellowship. Hata maandiko katika kitabu cha Mitume, I think first, is it second Acts second kuanzia 42 kuendelea, unaona Biblia inasema kwamba nao walipookoka wakadumu pamoja kwa ushirika mmoja. Kwa nini Mungu aliitisha ushirika? Walipokuwa na ushirika wakaumega mkate. Kuna mambo ukiwa peke yako huwezi ukasikia. Kama sasa kuna mtu yuko nyumbani anasema mimi najiombea Mungu wangu peke yangu. Hauna kuhani, how can you survive? Mungu anainuaga kuhani kwa sababu gani? Ili akuletee sauti ya Mungu. Na ndio maana anasema nitakuchagulia mchungaji mimi mwenyewe. Ni Mungu anasema nitakuchagulia mchungaji mimi mwenyewe. Ikiwa katika kitabu cha Yeremia anasema hivi, mimi mwenyewe nitakuchagulia mchungaji. Kwa nini aseme atakuchagulia mchungaji alafu useme kwamba mimi I don't need fellowship, mimi nitaabudu tu Mungu wangu, bora tu niwe nampenda Mungu na namwabudu Mungu. Mungu, sisemi ni vibaya kuabudu kwa nyumba yako, lakini ni vizuri kuwa na ushirika, kuwa na madhabahu mahali unakuja kufanya ibada yako, kuwa na position mahali unatumikia Mungu. Hallelujah. Lack of practicing faithfulness, kukosa kuwajibika kwa uaminifu. Una lack faithfulness inaletaga malango yako kufungua wazi, kwa sababu those are kinds of spiritual discipline ambazo Mungu ameziweka kuweza kustrengthen our spiritual hedge. So our spiritual hedge inaweza kulack strength wakati tumekosa discipline ya kutrain maisha yetu. Unastahili kutrain maisha yako jinsi ya kutumikia Mungu. Unastahili kutrain maisha yako jinsi kukaa vile Mungu amekusudia. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to the Lord. So wakati tumekosa mambo hayo, naomba tu kwa sababu ya muda, maana I want to pray with people. Tuombe Mungu atusaidie kuta zirudishwe. Next week tutaongea kuhusu how to rebuild them. Alafu tutakuwa katika fasting and prayer. Tunaanza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, alafu tutamalizia Friday. Friday tutakuwa na mkesha hapa next week. Tuombe Mungu atusaidie tujue mwezi ujao tunaanza vipi. Semeni amina. Semeni tena amina. All these kinds of behavior nimesema ukiweka in a general is about sin. Hiyo yote ni dhambi. So dhambi imegawanyika kwa njia tofauti tofauti. Kuna sin of omission, sin of commission. Omission ni ile ambayo imefanywa na mwili wako. Commission ni ile imefanywa na mwili wako. Commission ni ile ambayo unajua lakini umeacha. Ignorance. So haya yote nimesema, yote tukiyakusanya tukiweka kwa heading moja, it is sin. That means ya kwamba sin, it is the destroyer of spiritual hedge. Hallelujah. Praise be to the Lord. Tunaenda kuomba. Umwambie Mungu, unajua inaweza kuwa ni wapi umelack hizo vitu. Na ndio maana shetani amepata mashambulizi kwa nyumba yako, kwa jamii yako, kwa mwili wako, kwa ile biashara, kwa sababu hauko faithful kwa ile biashara,